Halo, halo mtazamaji, mkazi wa Dar es Salaam mjini, mfanyikazi au mwanabiashara. Tarehe 7 mwezi wa pili ni halisi. Tutakuwa hapa hapa Peacock Hotel kwa mkutano ambao unaanza kila Jumatatu, unaitwa Restoration Hour. Ninakukaribisha katika mkutano ambao umekusudia kurejesha watu kwa Mungu. Wewe ni mwanabiashara, wewe ni mwanataaluma katika jiji la Dar es Salaam. Huu ni wakati wako wa kukutanishwa na Mungu.
Hello, hii ni Peacock Hotel, moja ya hotel kubwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam, na hoteli hii iko katikati ya mji wa Dar es Salaam. Kwa upande mwingine ni eneo la kibiashara, namaanisha Kariakoo, lakini kwa upande mwingine ni eneo la maofisi mengi, namaanisha Posta. Na hapa Peacock Hotel ndiko hasa zitakapofanyika ibada za Monday Restoration Hour, na shauku yangu kubwa ni kukuonyesha maeneo kadha wa kadha ya eneo hili la Peacock ambapo hasa ndiko ibada hizi zitakapofanyika. Hebu fuatana nami kuona maeneo kadha wa kadha ya hoteli hii ya Peacock. Kama ambavyo unaona, hii ndio eneo na haya ni makutano ambapo baada ya kutoka ghorofa ya kwanza, I mean ground floor, sasa nimefika ghorofa ya pili, na katika hii ghorofa ya pili hasa ndipo tutakapofanyia ibada zetu katika moja ya ukumbi mkubwa kabisa wa Peacock Hotel. Kama wewe huwezi kutembea au una tatizo lolote, ni rahisi sana. Utakapofika ground floor ama pale chini kabisa, utauliza lift iko wapi, na baada ya kuuliza lift iko wapi, moja kwa moja utaelekezwa lift ilipo, utapanda na kubonyeza namba 2. Ukibonyeza namba 2 utakuwa unafika katika eneo la makutano ambapo utakuta watu wengi wamekaa hapo wakisubiri kuingia katika madhabahu ya Mungu. Wow, hapa hasa ndipo zitakapofanyika ibada za Monday Restoration Hour, moja ya ibada kubwa kabisa katika jiji la Dar es Salaam, zikiongozwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Simeo Mchuta. Kama unavyoona mandhari ilivyo, is a blessing place, I'm telling you. Ni moja ya maeneo mazuri ambayo hujapata kuona. Na listen, huna haja ya kuja na handkerchief na nini na nini. Hapa ndani ni full kiyoyozi. Na kwa sababu hiyo basi utakuwa uko huru kabisa, utapata eneo lako kwa uzuri na uzuri wake. Eneo kama unavyoliona limewekwa katika mandhari nzuri, tayari kupokea wewe ambao utakuja na shida yako. Utakuja na shida, lakini utatoka pala hapa ukiwa salama salmini. Hakuna tatizo utakaloondoka nalo hapa.
Na habari njema ni kwamba ibada zetu zitakuwa live katika mitandao ya YouTube channel ya Redeemer's Hour na Facebook page ya Emmanuel Simiyu.
Na wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.